East Africa and even Africa at large. Raila Odinga anapoenda mahali watu wanaendanga kawaida amekufa, tulibaki kama Wakenya, kama wanasiasa wa Raila Amolo Odinga. Though alisign an agreement na Mr. William Ruto, of which they call broad base, of which they get into the government and have a name broad based. Hii broad based imeleta shida kubwa sana. Sisi kama supporters wa Raila na sisi kama wananchi wa Kenya tumekuwa tukiumia mambo ya hii broad based. Tuko na watu ambaye wanaenjoy hii mambo ya broad based, wanakula nayo kwa serikali, mapesa wanachukua kwa broad based, hii jina ya broad based wanaweka kwa mfuko, watoto wao wanapata kazi kwa serikali, hao wenyewe wanataka kumaintain kazi zao na salary yao kwa serikali. Sisi wananchi tumebaki tukiumia. In that broad based there is something called that was meant by Raila Amolo Odinga and William Ruto, 10 point agenda. Hii 10 point agenda, the expiry date of that 10 point agenda will just be on March 7th. So hii expiry date ikifika, hakuna chochote imekuwa implemented kwa hii 10 point agenda. Mambo ya abduction, mambo ya killing, mambo ya corruption, all these issues, nothing has been done. Hakuna chochote imetengenezwa na hakuna chochote imeongelewa na hakuna chochote imesainiwa, hakuna chochote imeenda through. So sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga ambaye iliingia kwa broad based na wakasign agreement ya 10 point agenda, we are demanding, and if you are not demanding, then I'm demanding that with failure to do what Raila Odinga meant or agreed in your government, Mr. William Ruto, sisi kama wananchi tutatoa demand. Kama hizi 10 point agenda haitakuwa implemented, so demand yetu ni kubwa. Mtuambie kama serikali, juu tuna demand ni nini iliua Raila Odinga. Kama hizo 10 point agenda haitakuwa implemented, mtuambie nani aliua Raila. Na mambo ya 72 hours kuzika Raila ilitoka wapi? Sasa hii bado tungekuwa tunatembea na Raila kwa kichwa. Tungekuwa tumebeba Raila kama mkubwa wetu, kama baba yetu. Sisi kama wafuasi wake. Sasa hii tungekuwa tunaenda na sanduku pole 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 mguu kutoka Nairobi mpaka Bondo. Sasa hii tungeshapita Kericho. Tunaenda mguu na sanduku kwa kichwa, tukiomboleza baba yetu. Imeenda ikakuwa hivyo. Sisi tukabaki yatima. Chama ikabaki sasa inagawanishwa. Ingine inaenda kwa Ruto broad base, ingine inaenda kwa Sala, ingine tuko nayo. Wanataka kumaliza chama ya Raila kabla hata mwaka ishe. Kuna brokers wameingia kwa broad based, wanataka kumaliza chama ya Raila kabla hata mwaka ishe. Sisi kama wafuasi wa Raila tutafanya nini? Juu hatutakubali chama ya Raila ishe vile wanafikiria. ODM imekuwa chama ya Kenya, Kenya mzima. Kenya mzima. It's not a Luo party. That is a party that belongs to the whole Kenyans. So we demand our rights. We want to maintain our party, our ODM party. So those who got into the government and called themselves broad-based, sisi tunataka kuambia tafadhali mwache mambo ya ODM. Sisi kama wafuasi wa Raila, sisi kama wapiga kura, tutengeneze ODM ya Raila. Raila akiform chama ya ODM alikuwa 60 of age, alikuwa na miaka 60. Tunataka mtu ambaye ako below 60 years akuwe party leader wa ODM, atupeleke tuone 2027 tutakuwa aje, na lazima tukuwe na ODM candidate in coming general election 2027. This is our demand. Implementation of 10 point agenda. I know haitakuwa, najua haitakuwa. Kama haitakuwa, mtuambie nani aliua Raila. Na mtuambie kwa nini 72 hours ililetwa. Ndio it confuse kama wafuasi Raila, mambo ya Raila iishe hivyo haraka. Ya pili, tumeona Busia. Tumekuwa na rally kubwa Busia, ambapo walienda pale wakaleta magoons ili waharibu rally yetu. Lakini bahati mzuri na ground vile ilikuwa, wafuasi wa wanafunzi wa nini wa, wafuasi wetu wa ODM walikuwa wengi kuliko magoons yenye walitumwa. Mpaka goons sasa wakageuka wakakuwa fans wa ODM, wakakuwa wafuasi wetu, wakatufuata. Sasa wanatupea ma details vile ilikuwa, vile ilikuwa. Tulishukuru sana. Na hiyo roho ndio tunataka kuenda naye. Na hiyo ndio chama ya Raila ambaye Raila aliacha. Raila hakuacha uoga, hakuacha watu waoga kwa chama. Wenye wameenda kwa Ruto kukula kwa Ruto, wacha wakule. Lakini sisi kama vijana, kama jeshi la baba, tuko hapa kufight na tuta make sure ODM as a party imekuwa. Na we will have presidential candidate coming 2027. Hata kama nini itafanyika, my friend, tumekubali. Ile mpango najua iko hapa. Serikali wamepanga kutufuruga kwa hii chama yetu ya ODM. Hii ya Sifuna, Babu Owino, Osotsi, Orengo na sisi tukiwa ndani. Serikali najua wamepanga kutufuruga. Lakini tumekubali, mtatufuruga ndio. Wengi watauliwa, wengi watapigwa, wengi watashikwa. Lakini kaa ukijua wewe ndio wewe mwenye unatuma kuenda upige mwenzako ama uue mwenzako. Hata wewe unaweza kuta kabla uue huyu mtu, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuuliwa. So fikiria sana kabla ufike kupiga mtu. Fikiria sana kabla uumize mtu. Unaweza umia kabla huyo mtu aumizwe. Na kifo ni kitu imeandikwa hata kwa Biblia. Iko. Uniue, wewe pia utakufa. It is a must. Whether you are a president, whether you are a minister, you will die. No one is permanent. Ile choo mnaenda, ile mafi mnatoa, hata sisi pia tunatoa. Chakula iwe tofauti, kama ni ng'ombe, ng'ombe ni moja. Iwe yako inapimwa nyama kabla ukule, sisi yetu haipimwi, lakini bado ni nyama. So ukiona sasa wewe uko na courage sana, wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni sijui wapi, wewe brother wa Yesu, sijui nini, unataka kutuhangaisha. Wewe tuhangaishe. Lakini those who will live will live and those who will go will go. Hatuwezi kubali chama ya Raila iende hivyo vile mnataka iende. So hii chama yetu ya Sifuna na Babu Owino na Orengo na Osotsi lazima tutaendelesha na lazima tutapata ile kitu tunataka. Lazima tukuwe na presidential candidate. You kill, you do what, lazima tutakuwa na presidential candidate. Hiyo ndio maoni yetu. Ya tatu, mambo ya insecurity. Wezi na polisi wanafanya kazi moja. Juu vile wezi wanapiga wananchi bila makosa, ndio polisi pia wanapiga wananchi bila makosa. Risasi imekuwa kama mawe. Polisi anarusha risasi ni kama anarusha mawe. Wanajua adui yao, wanapiga mtu innocent. We are now mourning Sheila Adhiambo. Msichana ambaye anachoma samaki, anaenda shule, jioni anachoma samaki na mama yake. Anakufa tu in a very useless way. But from the hands of police officers who doesn't know how to shoot. How can a police officer, eh? Anapiga tu mtu risasi tu. Eh? Risasi tu. Kwani hakunanga nini? Naonanga polisi wakitaka kuscare crowd wana shoot risasi juu. Hii mambo ya Wakenya, polisi ya Wakenya kushoot risasi ni kupiga mtu risasi ili akufe. Sijui walitrain wapi. Nimeenda huko side za Bondo, huko Siaya. Tukienda huko, unapata polisi ananyang'anya watu. Anaingia mpaka kwa duka ya mtu, anachukua mali ya mtu. Polisi mwenye ako na bunduki. Inamaanisha hao watu hawalipwi. Hao watu wako na njaa. Pesa yote imeenda kwa corruption. Serikali wanakula pesa yote ya wananchi.
Ukienda kwa hospitali hakuna dawa. Ukienda kwa hospitali mambo ya SHA haifanyi, hakuna kitu inaendelea hata kidogo. Polisi wanaibia raia. Polisi ndiye anafaa protect raia, na ndio bado anaibia raia na bunduki. Sisi kama raia tutasaidiana aje? Nani atatusaidia? Serikali hatusikizi, hawezi katusikiza. Serikali, kazi ya serikali ni kukaa juu ya gari, ofisi ni juu ya gari, hakuna kazi inaendelea. Corruption kila sekta. Education is full of corruption. Health is full of corruption. If you go to KRA, is full of corruption. So corruption everywhere. Sisi kama taxpayers, what are we going to benefit from this government? Please, Mr. Ruto, I'm asking you a serious question. What are we going to benefit from your government? Corruption is everywhere. Huh? We have anti-corruption commissions. We have Oginde. What kind of jobs Mr. Oginde is doing in the office? Oginde anafanya nini kwa ofisi? Ufisadi iko kila mahali. Pesa ya Wakenya inapotea. Inapotea. Huwezi uliza, ukiuliza unapigwa. Ukiuliza unatumiwa goons. Ukiuliza unashikwa. So hii ndio nchi tutakaa? Ukiona nchi ya Afrika vile iko, all countries are full of dictatorship. The kind of leadership that is there is so useless. No one can even believe. We can even go in a church one day, we pray, God to kill all over. Kila mtu anafaa sasa kufe, hata wakubwa wote wakufe, ibaki nchi bila mtu. We will not allow ourselves to involve in such kind of leaderships. What happened in Tanzania? The same thing happens in Uganda. And it's the same thing I'm hoping to happen in Kenya. We will not allow such kind of leadership. If that's the system the governments that we have want to take us, then we will say no. And we are saying no. Kama ni kukufa, wacha tuuliwe, lakini lazima tulinde nchi yetu. Lazima tukue watu ambaye wako na akili timamu. Angalia maisha ya mwenzako, ona ni kitu ya muhimu. Enda Mandera bwana, watu wanateseka Mandera, watu wanateseka Baragoi, Mandera watu wanateseka, Turkana watu wanateseka, Lodwar watu wanateseka. We have the governors, we have members of parliament, we have senators, we have MCAs, but no one is doing nini, anafanya kazi yake yenye ilifanya wafuasi wake wamchague. Tulichagua leaders, lakini hakuna kitu leaders wanasaidia nao wananchi. Unapata mtu anatembea 20 kilometers anatafuta maji. Mtoto wa miaka 5 anatembea kilomita 10 anatafuta maji, hata ya kukunywa peke yake. Pesa zote zinakuja zinajenga Eastleigh. Mtu anajenga biashara zake. Watu wanatembea na magari kubwa kubwa. Walipa tax wanaumia. Lakini tumenyamaza tu, hatuwezi ongea. Viongozi wako tu hapo tu. Wengine wako tu broad base, kazi yao ni kutembea tu. Ati broad base, broad base. Hii broad base itatusaidia na nini? Mimi nikae broad base nisaidie Oburu kutafutia watoto wake kazi. Nisaidie wakina Junet, wakisaidia wakina Wanga, wa maintain job yao. Mimi nikiumia juu ya mawe. Akili yangu iko. Akili yangu inanisaidia. Enda shule, watoto hawaendi shule. Ukienda shule ndio mtoto aingie public school. Public school. Shule za serikali. Lazima mtoto alipe 20,000. If not 20 then 50,000. What for? Hii pesa zote huwezi lipa na simu. Unalipa pesa cash. The same way police wanapata hongo kutoka kwa raia yenye ilipwi na simu, ndio same system principals and headmasters are using. Ukipeleka mtoto wako shule ya government lazima ulipe pesa 15,000 to 20,000. What for? Hizi pesa zinaenda wapi? Wazazi wamekaa hawana hata school fee. Serikali wanarandaranda na pesa, mara sijui wanagawa sijui wapi. Pesa zote zinaenda kwa rally, pesa zote zinaenda kwa rally. Hakuna vile wananchi watasaidiana, watajisaidia. Ukipata baba ama mama ya mtoto ama mama ya kijana, wazazi wameparara kama barabara, eh? Mtoto atajisaidiaje kama baba yake ndiye ameparara kama barabara?
Hana kazi, hana chakula, mtoto amelala njaa, asubuhi hajapata kitu, lunch hakuna kitu, supper ikifika bado anaona hakuna kitu. And we have the government, we are paying tax. Where are our tax going? We must be serious bwana. Sisi ni Wakenya. Hakuna Kikuyu, hakuna Jaluo, hakuna Mkalenjin, hakuna Mkamba, hakuna Mluya. Sisi wote ni Wakenya. Mambo ya ukabila inafaa tuwache na tupiganie nchi yetu, tupate haki yetu. Tuulize pesa yetu inaenda wapi? Pesa yetu ambayo inakatwa inaenda wapi? Ukienda kwa duka pesa yako inakatwa, serikali inakata pesa yako. Enda tu ununue vitu ina worth 100,000. You will get almost 25,000. Imeenda kwa serikali. But that 25,000 cannot do something of which you can see. Hakuna kitu unapata kwa hiyo pesa yako. Pesa zote zinaenda kwa magari, zinaenda rally. Zingine zina print t-shirt zingine ambazo ziko na ujinga. Ati Raila, chama ya Raila ODM imekuwa sahihi ati iko na picha ya Ruto. Tangu lini Ruto amekuwa Raila? Tangu lini picha ya Ruto imeingia kwa ODM? Sisi kama watu wa one term tunasema na ninasema hata mkituua tutakuwa one term na tutatoka, na lazima tukue na candidate. Mpende msipende, mtufuruge msitufuruge, tutakuwa na candidate. Na lazima chama ya Raila ODM lazima iendelee mbele, haitauzwa na haitaisha vile watu wengine wanafikiria ati itaisha. Haitaisha, hatutakubali, hatutakubali. Na lazima tulinde nchi yetu, tutoe mambo ya ukabila, tuangalie vile watu wetu wanaweza survive. Enough food security, agricultural produce must be enough, job opportunity we must fight for. Sasa nilisikia kitu kingine Mbadi aliongea, sijui kama kitambo alikuwa waliweka tax imekuwa juu juzi. Sasa amekuja kusema ati when you are earning from 30 to 24, so your deduction will be reduced from 10%. From 24,000, 10% of 24,000 is 2,500, 2,400. That 2,400 hujatoa ya SHA, hujatoa ya NSSF, hujatoa chochote. Utafika baki kwa nyumba na 6,000 ama 8,000. 8,000 utalipa nyumba aje na utakula aje na watoto na utalipa school fee aje? Bwana, lazima tukue very serious. Lazima tuangalie nchi yetu. Hizi mambo za peni mbili, shilingi 200. Mwanasiasa anakupea 200, anakupea 500, ati enda fanya hii, enda fanya hii. Ati tuende rally tufanye nini? T-shirt zimeprintiwa, 200, 500 imepelekwa, imetolewa huko, watu wanakula. Hakuna kitu 500 itakusaidia naye. Wacha niwaambie leo, hakuna kitu 200 ama 500 itakusaidia nayo. Hakuna. Utaenda hiyo 200 ama 500 itaisha hata kabla ufike kwa nyumba. So kama umezoea kuchukua 200, 500 ili uue mwenzako ama upige mwenzako, you are a useless person. You should even die at the moment. A person who can use or who can agree to be given such kind of other handouts to frustrate other people, you should even die immediately you use that money. Lazima tufikirie kama Wakenya, na lazima tufikirie kama vijana, lazima tufikirie kama viongozi wa kesho. Mimi ile kitu inaniuma sana wakati Ruto aliongea mambo ya kupiga watu risasi kwa miguu, iliniuma sana. Mimi niko na uchungu sana. Mimi nilipata ajali nikiwa mdogo, nikiwa na 1 year. Ajali kubwa sana. Mimi nimekaa kwa nyumba. Mama yangu ndiye ananiambia, 1 year nimekaa kwa nyumba. Hakuna hospitali, hakuna dawa, mpaka madudu ilikuwa inanitoka. Ilikuwa inanitoka. Hiyo uchungu yote nikifikiria nisikie president, a whole president anasema mtu apigwe risasi, I can't even cry. So I must be serious with someone's life. Lazima tukue watu bwana, lazima tukue watu ambaye wanafikiria. Lazima tukue watu wanafikiria. Tunataka tukue viongozi wa kesho, lakini tumekosa pesa, hatuna kazi, hatuna chochote, no income, no shule. Sasa mtoto education is paralyzed. Hakuna mzazi ambaye anaweza peleka mtoto wake shule na asome. Hana pesa, atapata pesa wapi? Hakuna. Hakuna.
Ukipata shule anaambia mtoto ati bila rim paper, ati huwezi soma kama huna rim paper, lazima ulipe rim paper kwanza. What for? Kitambo nilikuwa naona hata mimi nikienda shule ulikuwa unanunua rim paper nje. Sasa hii uniform ni 20,000 to 30,000. Uniform nini nini lazima ununue shule. Wazazi watapata hizi pesa wapi? The government, I'm asking the government a very simple question. Please sit down and think and rethink. How will these people survive in your government? How will you survive with these people? Please be serious. Wacha kutumia watu, wacha kutoana, kupeana handouts ili wengine waumie. Tumia pesa ya Wakenya kwa njia bora. Tafadhali nimekuomba.